Mimi nimepata nafasi ya kutoa salamu za pole, lakini binafsi msiba huu unanigusa kwa sababu marehemu Mama Fatma Mikidadi ni mzazi wetu, nami pia ni sehemu ya familia kwa sababu wadogo zake Bwana Kassim hapa tulisoma wote shule moja, lakini mbunge wa Lindi mjini ni mbunge mwenzangu. Kwa naguswa kama mwanafamilia, kwa mimi naungana na waombolezaji wengine kuja kutoa pole hapa. Kwa hiyo Bwana Kassim, dada yetu mheshimiwa mbunge na watoto wa marehemu na ndugu, poleni sana. Lakini msiba huu pia unanigusa kwa sababu marehemu Mama Fatma Mikidadi alikuwa kiongozi wangu wilayani Ruangwa kama mkuu wa wilaya. Katika kipindi chake amefanya kazi kubwa sana ya kuleta mapinduzi ya kimaendeleo wilayani Ruangwa, na ni miongoni mwa viongozi walioongoza wilaya ile ikiwa mpya, changa na changamoto nyingi sana. Na katika kipindi chake kama nilivyosema, alifanikiwa kuiondoa kwenye uchanga na kuleta mahali ambako sasa tunapaendeleza. Kwa mchango wake wa uongozi kwenye wilaya ile kama kiongozi mkuu wa serikali, na kwa niaba ya Wanaruangwa tunaguswa kwa hilo. Ndugu wanafamilia, marehemu amekuwa mbunge. Mama Mikidadi hatuwezi kumsahau. Moja kati ya jukumu kubwa alilolifanya ni kupigania sekta ya maliasili kwa mkoa wetu wa Lindi ili mkoa uingie kwenye ramani za utalii. Amepigania sana kwa kuishauri serikali ifanye utaratibu wa kurudisha mjusi aliyetoka kwenye mkoa huu, ambaye kwa sasa kwa ubunifu mzuri kabisa mkoa naona tumeamua kuweka alama ya mjusi huyo kwenye kwenye mzunguko wetu hapa mjini kuonyesha kwamba mjusi yule alitoka kwenye mkoa huu. Mapambano haya ya kuishauri serikali wakati wote yameanzishwa na yeye Mheshimiwa Mikidadi, ambaye leo hii tumekuja kumwaga hapa, na sasa inaendelezwa na wabunge walioko ndani ya bunge. Kwa hiyo kama sisi wabunge tunatambua sana mchango wake na tunaendeleza yale mazuri aliyoyaacha aliyokuwa anapigania kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. Lakini kwa upande wa serikali, kwa nafasi yangu, Mheshimiwa Fatma Mikidadi amekuwa mtumishi wa muda mrefu kwenye serikali pamoja na chama. Historia ya serikali yetu inaenda sambamba na Chama cha Mapinduzi. Yeye mwenyewe wakati wa uhai wake, lakini mume wake Mzee Mwashebi Mikidadi wakati wa uhai wake wamefanya kazi kubwa sana ndani ya chama na serikali zilizoongoza nchi hii toka tulipopata uhuru. Na mimi kama waziri mkuu, kwenye historia ya viongozi walioongoza taifa hili vizuri ni pamoja na Mheshimiwa mama yetu Mama Mikidadi wakati wa uhai wake, kama ambavyo imeelezwa kwenye historia yake, amechangia sana katika kuleta maendeleo ya taifa hili kama kiongozi wa serikali. Kwa hiyo serikali haiwezi kusahau huduma hiyo aliyoitoa na mchango aliotoa kwenye nchi hii, na ndio kwa sababu naona mkuu wa mkoa yuko, mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini na viongozi wa chama wako hapa. Kwa pole hizi tunapozitoa kwa familia, ni kweli tumepoteza mtu muhimu. Tunajua ameugua kwa muda mrefu na katika nyakati kadhaa tumepita kumsalimia, lakini leo hii Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua. Sasa sisi tuliobaki, jukumu letu la kwanza kuifanya familia hii ione kuwa hakuna utofauti mkubwa kati ya kipindi alichokuwepo mama na leo. Najua hawatamuona tena, lakini sisi tukiwa karibu nao yale mahusiano yatazidi kuimarika zaidi. Lakini la pili, kama ambavyo imeelezwa na walionitangulia, mazuri aliyofanya kwenye nchi hii, tuna nafasi Ya kuyaendeleza.